Kwanza sisi kama Tanzania hata kufika AFCON yenyewe kushiriki kama mataifa mengine kwetu ni hatua kubwa sana, kwa sababu kuna magiant, kuna timu kubwa ambazo zinatuzidi kila kitu. Kama Tanzania, kama Taifa Stars tumefungwa mechi ya kwanza dhidi ya Morocco. Si kwamba tumeshatolewa kwenye mashindano, bado tuna nafasi nyingine ya kujitetea. Lakini kwa timu yetu sisi, naweza nikasema hapa ilipo, sisi ndio timu pekee Tanzania ambayo tumeweza kupeleka timu kwenda AFCON bila kuwa na namba 9 asilia wa kucheza pale mbele. Ni kwamba hatuna washambuliaji wa kuweza kutuwakilisha huko AFCON. Na waangalia na timu ambazo tunakutana nazo, kwa mfano kama Morocco inatuzidi kila kitu.
Kocha anatakiwa angalie mfumo wa wachezaji. Kuna wengine wapo under 20 lakini hawana uwezo wowote wa kucheza, kisa tu anachezea nchi za nje za wenzetu, tayari mnajua ni mchezaji mzuri, kumbe hamna chochote, wakati wachezaji tunao sisi wenyewe.
Timu tuliyokutana nayo ni timu ambayo hata kombe la dunia kila mtu anafahamu ilifika hatua ipi. Umeona, mimi kama Mtanzania na kama mwanamichezo napenda kuwaombea Watanzania wote, mechi inayokuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tutashinda. Ndio, kwa sababu mechi iliyopita kwa hiyo tumepambana, sema ilitokea mistake kidogo tukafungwa, ila kwa mechi inayokuja Zambia tutamfunga. Sisi kama Watanzania wachezaji wapo vizuri na tuna wachezaji wazuri, warefu, wenye nguvu. Kwa uwezo wa Mungu tutapambana, tutashinda. Na watakia Watanzania ushindi mwema. Kwa sababu timu tunakutana nayo ni watu weusi wenzetu, kwa hiyo bora punda afe mzigo ufike.
Ningependa mechi ijayo labda atumie viungo wenye spidi, wenye kushambulia akiwemo Kibu Denis na Msuva wakikaa pembeni, namba 9 kakaa na namba 9 kakaa Samatta, alafu pale katikati viungo akajaribu kufanya marekebisho, nafasi ipo, wanaweza wakatetea na wakapata pointi kwenye mechi ijayo.
Cha kumshauri tu kocha, mchezo ujao aweze kumtumia kwanza na Kibu tuwaone, kwa sababu ni wachezaji ambao tunaona kila siku wanapambana. Kwa kama ukiangalia wachezaji hao wazungu wanaotoka Ulaya huko, sio wanakuja wanapewa nafasi, wachezaji ambao hata tuwaonage hata kwenye ligi huko wanacheza, ila mwisho wa siku tunakuja kuona wanacheza. Ndio maana hiyo napelekea hata dakika 30 tu kuimaliza kuwa ni mtihani, atolewa tu mapema. Ila mwisho wa siku kama tukiweza akitengeneza kikosi chake ni kipana sana, akiweza kuwaamini wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, mwisho wa siku tunaweza kwenda kupambana na mechi inayokuja tunaweza tukashinda. Tena tutashinda tena kwa ushindi mzuri tu, kwa sababu Zambia wako ni wa kawaida sana, sio timu ya kuogopa sana, wala hata sio timu ya kusema kwamba eti ina wachezaji wazuri sana wanaocheza Ulaya. Hapana, ni wa kawaida sana, kwa sababu kuna wachezaji kama wakina Kevin Kakumbu wanacheza ligi za Zambia, tunawaona ni wachezaji wa kawaida sana, ila kulinganisha na wachezaji wetu wakina Mbwana Samatta, yaani wako tofauti sana, huko mbali sana, huwezi kulinganisha na wachezaji wa Zambia. Ila pia kocha tu ana mapungufu kidogo, akiweza kuyarekebisha timu yetu tunayo nzuri sana, na tunaweza kupambana na mechi inayokuja tunaweza tukashinda.